Poa sana, za kwenu?
Safi, mzima.
Ya, niko poa kitambo.
Sana mpaka umependeza.
Hai jamani witi.
Hem, tuambie bwana, wananchi vipi? Tunaona vibe kila siku mnazidi kuwa na furaha sana.
Kwanza leo Gamondi mimi kan surprise na kitu kizito sana dhidi ya, yani kwa namna ambavyo ameapproach mchezo wa leo da. Bado kwangu atakuwa ni master wa mpira akiwa bench.
Kwa namna ya kikosi alivyokuja nacho tumeona mabadiliko makubwa kweli. Mlitegemea wananchi?
Kwa mimi nilitegemea, kwa sababu tukiangalia tuna mechi mbeleni ambayo ni ngumu kuliko hata tuliotoka kucheza. Yaani mimi siku zote nasema mechi ya Coastal Union ni ngumu kuliko hata ya Simba. Ya kwa hiyo Gamondi naona kabisa akibaki kuwa master akiwa bench. Tunamwongelea leo playmaker Pacome Zouzoua Zidane kwa muda wote. Anastahili kuwa man of the match. Tunaona kabisa alikuwa anavuruga viungo wa JKT. Kwa mimi kwangu hakuna doubt na Pacome Zouzoua. Kwanza niwape, yani niseme tu kitu, maamuzi alikuwa anafanya Arajiga nadhani ni fundisho kwa marefari wote wanaochezesha ligi kuu. Tunaona goli la Pacome ilikuwa ni faulu, lakini alitoa advantage kwa sababu mtu alikuwa ana own mpira ni Young Africa, na ndio Pacome akaenda kuwaadhibu JKT. Kwa mimi ametoa funzo tosha kwa marefari wengine. Pacome sina doubt na yeye kuwa man of the match.
Lakini tukimtazama Azizi Andambwile pamoja na Duke Abuya, leo umeonaje?
Kwa mimi bado kwangu ni wachezaji wazuri kwa sababu tunamuona Aziz Andabwile akiwa anacheza first number, sio namba yake, na ametulia. Tunamuona Duke Abuya ni piwa kiungo kabisa na ametulia. Kwa mimi sina shaka, nikasahau kwamba nina mtu anaitwa Aucho uwanjani. Yanga hii ukisema uijudge kwa wachezaji waliocheza dakika 90, dakika 45 line up inavyotoka utapotea. Kwa sababu tunaona kabisa namna ambavyo kipindi cha pili Gamondi amerudi ku approach mchezo. Tumecheza namba 10 wote watatu, hatukuwa na striker. Sidhani kama mmeona dakika 30 zote za kipindi cha pili tumecheza bila striker na tunaona kabisa tulikuwa tuna press. Kwa mimi Gamondi ana pepo yake.
Mnaendelea kujikita tu kileleni mwa ligi.
Nahisi kileleni yupo Singida, nahisi kileleni yuko Singida Black Stars, lakini ana advantage ya michezo aliocheza. Kila mtu ashinde mechi zake kwa sasa, na quality tuliokuwa nayo tuko kwenye kilele cha quality. Nilisema Yanga hii itaadhibu back to back. Yeah.
Bwana Kerin, shukrani sana.
Asante.
TV3, TV3, game on.